Nachotaka kusema kwa siku ya leo tarehe 22 mwezi wa kwanza, muanze kurudisha pesa za watu. Kuko wengine huko Marekani, Sudani, Kanada, Australia, Sudan, muko huko lakini hamjawahi kusaidia wandugu zenu wa moja wa moja huko.
Wapi? Sweden.
Kumsaidia umsaidie, hela zake unamdhulumu. Sasa swali inakuja, hivi vifo vitaweza punguka wakati gani? Vifo vitaendelea sana, vifo vitaendelea sana.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Mpenzi wa Sadi TV, niite J4G 255. Enjoy your day ukiwa na Sadi TV, enjoy your day ukiwa na J4G. Bana, sikia leo kwenye msafara niko na mtu mkubwa Charles Larry akiwa kwenye mitambo. Leo anaseti mitambo kwa vizuri zaidi. Na nimekutana na kaka mkubwa Lawrence. Tunataka kuongea naye almaarufu Dingo. Tunataka kuongea naye tuweze kusikia kipi ambacho kilijiri kwake, kwa sababu yeye matukio hayatoki, hayaishi, yani hayakatiki, kila siku yanajiri mengine, kila siku mengine. Tunaongea naye tuweze kufahamu mengi zaidi ambayo yalijiri kwake, ili tuweze kufahamu ni kipi ambacho tutakachojifunza kupitia Lawrence. Habari yako?
Asalama sana mzima, tumemshukuru Mungu kwa sababu tumeona mwanga wa leo.
Mzima?
Kwa majina mimi naitwa Paulo Laurent Lumininwa. Hizo haya ndio majina yangu, Paulo Laurent Lumininwa.
Umeninua
Kwa jina hii kwa siku ya leo naitwa Baba Mpango, kwa sababu Baba Mpango, Baba pesa ikingali natoka huko, nimeishi hifadhi huko, mimi naenda na geuza geuza tu
Baba Mpango. Baba pesa imetoka. Sijui umbwa hawezi akatishwa na simba, hawezi akamtisha simba, ishatoka.
vyote hivi vimeshatoka, tunatafuta majina mengine ya mpya.
Mwaka mpya, mambo mapya. 2025 unakuja na Baba Mpango.
Naitwa Baba Mpango wa kugeuza geuza maneno kila wakati.
Tunakusikiliza.
Sasa hivi mimi naanza kuongelea wandugu zangu ambao mko huko Marekani, mtakapoamka ama kama leo mko masaa ya mchana, muweze kunisikiliza, mtasikia vizuri sana. Wandugu zangu wa Kongomani, tunaweka mdomo mbele sana, mdomo ndio tunatanguliza sana mbele. Kuna watu wengi sana hapa kambini Nyarugusu, Kenya, sijui Uganda, Rwanda, wapi, Malawi, Mozambike, Zambia, mulienda mnakopa kopa hela za watu kwa sababu ya shopping na kuachia wandugu ambao wanaobaki ndani ya makambi. Ukaona wende unakopa milioni 5 kwa sababu uachie wandugu zako zingine ambao watazifanyisha maisha yao makambi. Sasa wakati mnapofika huko Marekani, muniikana hizo pesa tu. Mwenye pesa anakulomba pesa zake, wewe unaendelea kuikaa na kungangania tu. Ah, nimpe za nini? Yesu alikuwa anakula kwangu, unaweka mdomo mbele sana. Na ndio maana nimeanza kutanguliza mdomo sana. Unasema Yesu alikuwa anakula kwangu, kwa hiyo kuna tatizo gani? Nitampelekea kwa muda ule. Sasa je, swali inakuja, hivi vifo vitaweza kupunguka wakati gani? Kama akili yako gisi inavyokuelekeza wewe. Nachotaka kusema kwa siku ya leo tarehe 22 mwezi wa kwanza, muanze kurudisha pesa za watu. Kuko wengine huko Marekani, Sudani, Kanada, Australia, Sweden kama ni Sweden yeah.
Wapi? Sweden. Sweden.
Muko huko tu munikaikana hizo pesa, hamtaki kutumia. Wale ambao mlienda mnakopa pesa zao, muko huko lakini hamjawahi kusaidia wandugu zenu wa moja wa moja huko. Kumsaidia umsaidie, hela zake unamdhulumu. Sasa swali inakuja, hivi vifo vitaweza punguka wakati gani? Vifo vitaendelea sana, vifo vitaendelea sana. Na ndio maana huko Marekani kila wakati tunasikia maajali, kila wakati maajali, kila wakati maajali. Hizo ajali haziwezi isha kabisa, wa ndugu zangu ambao mko huko Marekani. Nimepeleka audio hiyo kwa sababu wale ambao wajuaki Kibembe vizuri watanielewa. Kwa jina mimi naitwa Baba Mpango. Kwa hiyo mimi nimeshakuwa mtu wa kugeuza geuza maneno. Kama ulikuwa unajua majina mengine, Aya nimisha kupa nayo utumike kama utachanga kwenye sombe ni ya kwako. Bandoko chane nalongola sasa. Mule oo Marekani mwaya mwete pesa chabe mwakele mwa opa opa pesa chabene. Ole bino ntwa a milioni nachi, milioni 5, milioni 3. Sasa bikanga biwa achicho franga chabe to motaki otola franga chabene. Ui akechi o anywa tu matusi tu. Tokyo watele cha kuntu ata emo mi ona chake pesa chake la opa to oshima chake franga kunto. Swali yacho bile nani
Ajali
iwale na wabile ajali ana wabile eh franga chobe bwana oma ngoma yani wo yine nibo nile ono niko bi watelecha banduko cyane sawa to ambe chibu watelecha banduko chobe
sana, na kama una akili utaelimika na utajifunza kitu gani ambacho ukafanya na kitu ambacho ukakaacha kwa sababu ya kuishi vizuri. Amekwambia kuhusiana na swala nzima la madeni. Hiyo ni kweli, mnakuwa mnasumbua na vifo vitakuisha hapa nyumbani kwa sababu mnakuwa mnajisahau. Kwa hiyo mtu akichukia na akiona ameumia kwenye moyo wake atafanya maamuzi mengine yasiyokuwa na faida yote ile. Kwa hiyo kikubwa tu kumbuka deni la watu, uwe kurudisha iwe vizuri zaidi. Na swala lingine akasema kwa tupunguze kamdomo. Kanini?
kamdomo mdomo mdomo tuna shukrani, tuna shukrani.
Kanini? Kamdomo. Tupunguze kamdomo na tuwe na shukrani. Pia tuache kupiga sana zile smoking kwa sababu ameingia rais wa sasa ni nani?
Donald Trump
Ni mkorofi sana kama wewe. Ukijichanganya bwana unarudi Afrika. Kwa hiyo kama makini usije ukarudi Afrika ukaja ukazidiwa na Baba Mipango Lawrence. Asante kwa muda wako. Niite J4G255 nikiwa na director ulikuwa kingine
ilikuwa kingine kakuongeza kawizi ndani ya kambi maka nitakafulia maisiku ingine sana.
Kawizi. Kawizi ile kambi. Hiyo tutakuja kuongezea nyingine siku. Tuko na director mkubwa sana hapa nyumbani, hajawahi kutokea, si mwingine ni Charles Larry akiwa nyuma ya kamera anafanya vizuri. Asante.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.